Na lengo maalum la kuja Tanzania ni kwa ajili ya kuboresha mfumo mzima wa usafirishaji wa magari ya abiria. Tunajua kuna changamoto nyingi ambazo wateja wanazipata, kuna changamoto nyingi ambazo wamiliki wa mabasi wanazipata, kuanzia upande wa tiketi mpaka upande wa abiria kukata tiketi. Tumeshuhudia mambo mengi, ugomvi mwingi unatokea kati ya abiria na abiria, ugomvi kati ya dereva na mwenye kumiliki vyombo vya mabasi. Kwa hiyo ENROUTE Q ni application ambayo ipo kwa ajili ya kusaidia kuongeza ufanisi kwa upande wa abiria, kwa upande wa wamiliki wa magari na vile vile kwa upande wa dereva.
Lakini sasa hivi ni mapema mno kusema jambo lote kubwa, lakini kwa maana faida hizo tatu ambazo nimesema, naona mfumo ni mzuri endapo tutapata undani wake na wadau wakashirikishwa akaukubali, itakuwa ni kitu ambacho kizuri kwa taifa letu. Haja ni kubwa sana, lazima wataalamu wetu nao wakae wa usome mfumo huu, kwa sababu mfumo huu umetengenezwa Sweden na wanasema umetumika nchi mbalimbali duniani, mabara mbalimbali, lakini kwa sisi ndo unakuja na Tanzania mara ya kwanza. Kwa lazima wataalamu wetu wakae wasome vizuri huo mfumo, waeleweshe hawa watoa huduma, wanaosafirishaji na wananchi waelewe, alafu ndipo tusonge mbele baada hapo.
Ni kitu kizuri kama kitadevelopiwa, na kwa kuwa tushaanza toka mwanzo, kwa na changamoto, kama changamoto zitafanyiwa kazi, hiki kitu kitasaidia Watanzania wengi, usafiri utakuwa mrahisi, pia na kazi ya usafirishaji itakuwa nyepesi zaidi. Ninachoshauri wa hawa wanaotuuzia hizi service waangalie gharama zisije zikawa kubwa, waangalie watu ambao hawana kwenye teknolojia, ambao elimu yao bado ni ndogo, ziwafikie kila mtumiaji imfikie, iwe rahisi zaidi.
Sasa itakuwa inaondoka katika ile ruti yake ukishapiga simu, kwa sababu ni route ambayo itakuwa designated tayari ishaandaliwa kwamba hii ruti labda ana uwezo kidogo wa kulipa labda zaidi, anachukua Uber. Lakini kuna
Hizo dots hizo ni route tofauti tofauti. Kwa katika hizi kwamba abiria fulani nitampakia anapandia gari. Kwa malipo ni kidogo, sio kama tunafanya kwamba investment capital yako, kwa sababu
pita wewe ukiwa kwenye eneo lile ambao umekwisha download hii app kwenye simu yako, there is something very similar.